Katika kesi namba 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Zumaridi na wenzake 84 inayoendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya Mwanza, shahidi upande wa Jamhuri, mratibu msaidizi wa polisi mwenye umri wa miaka 51 Philipo Mapunda ametoa ushahidi juu ya tukio la kwenda kumkamata Zumaridi, ambapo amesema alipata wito wa barua kutoka mahakama ya Mwanzo Mkuyuni asimamie uchukuaji wa mtoto katika nyumba ya Mfalme Zumaridi. Katika barua hiyo aliyoipokea iliambatana na afisa ustawi wa jamii akiwa na polisi James Pop na Inspekta Mgaya kutoka kituo cha polisi cha Igogo. Katika ushahidi wake ameongeza kuwa alipata taarifa kuwa askari wake wamezuiwa na kushambuliwa, hivyo waliondoka pasipo kutekeleza amri ya mahakama, ambapo yeye akaona makosa ya jinai yametendeka tarehe 26 mwezi wa pili. Aliandaa operation kwa ajili ya kwenda kwa Mfalme Zumaridi majira ya saa 7 mchana kumchukua mtoto akiwa na askari wenzake. Ameeleza kuwa walipofika walimuona kiongozi wa mtaa huo ambaye ni Maduhu Sultan aliwaongoza kwenda kwa Mfalme Zumaridi. Baada ya kufika waliona nyumba kubwa kama ngome yenye mageti manne na kuomba wafunguliwe, hivyo waliita kwa sauti wakiomba wafunguliwe huku wakijitambulisha kuwa wao ni polisi. Katika jumba hilo hawakujibiwa wala kufunguliwa, ndipo wakachukua uamuzi wa kuvunja mageti, hali iliyoibua shambulio. Ameieleza mahakama kuwa walishambuliwa na mawe kutoka ndani ya jumba la Zumaridi, ndipo na wao walipojibu mashambulio kwa mabomu ya machozi, hali iliyopelekea kukamatwa kwa watu 149. Katika shambulio hilo baadhi ya askari walijeruhiwa. Kwa upande wa mawakili watetezi wa Mfalme Zumaridi wameonyesha picha ambazo askari walikuwa wakishambulia watu walipokuwepo ndani ya nyumba ya Mfalme Zumaridi. Aidha, katika kesi hiyo wakili upande wa Zumaridi ameiomba mahakama Zumaridi awekewe ulinzi akiwa mahakamani, kwani anapata wasiwasi juu ya uhai wake kutokana na taarifa anazozipata kutoka kwa askari magereza, ambapo anamwambia kuwa atauliwa. Ukizingatia Mfalme Zumaridi licha ya kuwa yupo mahabusu, lakini amepewa adhabu ya kuwa isolated, ambapo jaji amemshauri wakili wafuatilie suala hilo katika uongozi wa magereza, kwani nao wana utaratibu wao. Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio yote yanayoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.